DAP-K Eugene Wamalwa ameshutumu serikali kuhusu kuwakamata viongozi wa upinzani kwa msimamo wao kuwatetea wananchi wakati wa maandamano.
Hadi gharama ya maisha ishuke. Sisi tunasema hata wakitushika, hata wakituweka korokoroni, sisi hatutarudi nyuma, tutaendelea kutetea Wakenya. Na naambia ndugu yangu Oparanya hata akiwa ndani siku ya leo ya kwamba huko ndio mashujaa huwa wanaweka,
Wamalwa aliongeza kuwa matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua huenda akawagawana wananchi.
sababu jukumu kubwa la rais ni kuunganisha taifa. Under Article 131, the cardinal duty of the President of Kenya is not just being the symbol of national unity, but it is ensuring there is national unity.
Kwa upande wake, kinara wa Roots Party George Wajackoyah ameomba wakazi wa eneo hilo kutowachagua viongozi ambao wamesaliti muungano wa Azimio na kuunga mkono serikali.
Upuzi ya upuzi. Mkiona Ruto mnafuata, mkiona pesa mnafuata. From today onwards, wale Waluhya ambao wako na akili, Wamalwa Kijana is the kingpin of Luhyas from now. Nimesema sijasema?
Vilevile, kinara wa Usawa Party Mwangi wa Iria amesema kuwa licha ya wao kusitisha maandamano, serikali haifai kuwachezea shere.
Mkate, kama hakuna maandamano hawataki, kama hawataki mazungumzo, basi kwa sababu hakuna mkate wa kukatana, basi Kenya iko, basi tukatane Kenya, watu wajiweke.
Naye gavana wa jimbo hili kaunti ya Trans Nzoia amesema kuwa hospitali ya rufaa ambayo ujenzi wake unakaribia kukamilika imekabidhiwa rasmi jina la marehemu Kijana Wamalwa kwa uongozi wake bora.
Kuna watu dunia hii eti ukitaka kuonyesha kwamba sio wewe sio mkabila, and you hate your community. Unachukia jamii yako sana ndio ionekane kwamba wewe sio mkabila. Ni vitu ya mjinga kabisa. Kama huwezi kupenda watu yako kweli, unaweza kupenda watu wengine? Unapenda watu yako ndio ujue watu wanapendwa namna gani.
Sikumbuki sana lakini.
George Njoroge, K24, Trans Nzoia.